Kuna watu wawili watatu wanalumbana, makatibu wakuu wa CCM na Musiba. Sasa huo huwezi ukauhamisha ukasema ni mgogoro ndani ya CCM. Na utamaduni huu wa malumbano katika siasa ni utamaduni wa kawaida. Nini ambacho mimi nakiona hapa? Cha kwanza, Musiba akizungumza, wale wazee walikuwa wakimsikiliza tuhuma anazowapa. Mwishoni wao wakaamua sasa watoe waraka kumjibu Musiba. Lakini ule waraka haujamjibu Musiba tu, umeenda mbali zaidi. Nataka niseme hivi, wazee wangu wale wamepotoka kwa kutoa waraka ambao umewaonyesha ni wanasiasa wazoefu, lakini Musiba ameendea kwenye jicho wasiloliona. Hawakupashwa kuutoa huu waraka. Walitakiwa kama wanataka kujibizana na Musiba, aidha watafute kijana mwenzake na Musiba, au wao wenyewe watafute place wamjibu Musiba, na sio kuandika waraka ambao utabaki maishani mwao kwamba viongozi wa kisiasa wa ngazi ya juu kama Kinana na Makamba wanaandika kumlalamikia Musiba. Hivi ni vitu ambavyo mimi nimeona vimewafedhesha kwa kiwango kikubwa sana. Lakini jambo la pili ambalo nataka nilizungumze leo hapa ni clip ambayo imekuwa ikisambaa. Ukisikia sauti ya katibu mkuu mstaafu Kinana na Nape. Ukiisikiliza hii klipu, ndani ya hii klipu ndugu zangu, kuna maneno ya fedheha sana kwa mkuu wa nchi. Kuna wengine walinipigia simu wakaniuliza, Lusinde, mbona hawajamtaja? Nikamwambia kama umesikiliza vizuri ile klipu, kuna mahali ndugu Kinana anasema wakati anamkaribisha Museveni. Sasa hakuna Mtanzania wiki hii amemkaribisha Museveni isipokuwa ni rais wa nchi.